Hapa ni kwenye kata ya Masama Kusini, wilayani Hai, mkoani Kilimanjaro, ambapo kumetokea tukio la ajabu la ng'ombe huyu mweusi unayemuona, yule aliyebaki mwenyewe pale baada ya kumzaa ndama ambaye inaelezwa kwamba alikuwa na baadhi ya maumbile ambayo alikuwa yanaonyesha kwamba alikuwa ni ya binadamu. Na vitu ambavyo wamesema kwamba vinaashiria hilo ni kichwa chake, ambapo anasema kwamba macho yake yalikuwa yanaonekana kama ya binadamu. Ng'ombe mwenyewe ndo huyo hapa, lakini pia kichwa chake kilikuwa kinaonekana kikubwa, lakini mkia wake ulikuwa unaonekana kwamba ni mdogo mithili ya mkia wa panya. Sasa tumewapata wahusika ambao walikuwepo siku ya tukio waweze kutueleza, na wanasema kwamba wakati ng'ombe huyu alipomzaa huyo ndama, inaeleza kwamba alikuwa na jinsia mbili, vitu ambavyo wanasema kwamba sio vya kawaida. Lakini baada ya ndama huyo kuzaliwa aliweza kufariki dunia.
Jina langu la kufahamika, jina langu naitwa Kitongoti.
Siku ya tukio ilikuwaje na wewe uliona nini?
Mimi siku ya tokeo kwa kweli, huyu baba alikuja hapa, alitoka usiku akaangalia kondo la ng'ombe, akiwa kwamba anatafuta kwa jinsi alivyoniambia, alivyoona kichwa cha mtu alijaribu kuruka nje na kumuita mwanamke. Na mwanamke kuja kutoka, akaja akabidi ya kwamba mwanamke aje nikiwa kama jirani yake, ili anaambia bwana, ng'ombe nimewashangaa ng'ombe kuzaa mwanadamu. Basi nikafuatana na mwanamke nikaja nikakuta ng'ombe, tukaangalia ndama. Kwa kweli ndama sehemu za kichwa ni mwanadamu, yani kuanzia hapa shingoni huku masikio lakini yanaonyesha kwamba ni ya ng'ombe, lakini masikio yanakuwa kama ya mwanadamu. Ukiangalia kwenye kisogo hapa ni mwanadamu, ukiangalia shingo ni mwanadamu, ukiangalia macho mpaka na hizi nani si kope za macho ni za mwanadamu, na zile pembe mpaka na utosi hapa kichwani, utosi ulikuwa unacheza cheza, na utosi mwenyewe ukiuangalia usoni unaangalia ni kama wa mwanadamu, na mpaka usoni kote ni mwanadamu. Ukifika kwenye mkia unakuta kwenye mkia kama wapanya, miguu inakuwa ya mbuzi. Alafu alikuwa na jinsia mbili. Ukiangalia sehemu ya kuonyesha siri ya ng'ombe ya jinsia yake inaonyesha ni ng'ombe wa kike. Alafu kija ukaangalia huku kwenye utumbo unaonyesha kwamba ni jinsia yake ni ya mwanaume mwanadamu. Kwa hiyo hilo hapo ndio lile kwamba nililoliona na nilisikitika sana, nikamuuliza bwana, hichi kitu kimekuwaje? Ikawa kwamba hii hapa ni mambo ya kawaida, lakini mimi bado sijaamini ya kwamba ni mambo ya kawaida, na wala sitaweza nikasema kwamba ni shirikina. Siwezi nikaamini mia kwa mia kwamba ni shirikina. Navyoona hili salio, hili tatizo litakuwa kwamba linatufundisha vitu vingi sana sisi mwanadamu tuweze kujirekebisha.
Naitwa Kadria Ramadhani Athumani, mwenyeji wa hapa hapa.
Ambaye ni
Yaani ni usiku mbwa alikuwa anabweka sana. Baba akawa anatoka nje akwenda kukojoa. Alipokuwa anatoka kukojoa akafika mbwa akawa alipokuwa anabweka sana akawa anabweka kwa ng'ombe. Mzee baadaye akabidi mkojo ukakata, akabidi arudi kwenye ng'ombe, amwangalie aingie kwenye ndani kwa ng'ombe amwangalie nini. Katika kuangalia akakuta ng'ombe anakula lile kondo. Akabidi aingie kumnyang'anya. Alipomnyang'anya akashangaa sasa kitoto kiko wapi? Wakati ng'ombe inakimbilia inatakiwa ikishazaa vile mkimbilie kumlamba mtoto. Ndo katika kuingia akakuta hapo, ndo akakuta ng'ombe kitoto kimlala hapo chini, kichwa cha binadamu kimfanania kichwa cha binadamu, lakini huku hivi mwili ni wa ng'ombe kawaida na mkia ndo ulikuwa nao huko tofauti. Huyo mtoto alikufa hapo hapo, lakini mama mpaka leo bado yupo.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Kwenye kamera yuko Baraka Danison.